Welcome back. If you're just joining us, the show is Safu ya Spoti, and remember to follow us on Facebook, Instagram and on Twitter. Platform zote tunajiita Look Up TV. And tumejaribu kupigia Chacha simu lakini ni kama hapatikani ama shida ya network inaleta shida. First segment tulikuwa tunaongea na Habo, alikuwa anatuambia more about Kenya na plan kufanya as a ex player ama as a former player wa Nairobi City Stars. Kenya anajaribu kufanya kueducate some players there is more about after football. There is life after football. You can invest, you can go back to school, vitu kama hizo, na ametuexplainia more. Na leo tuko na Baba Jamal in the studio. Before I introduce, nitakuwa nakwambia tu zile matches zinacheza Kenya Premier League, zile matches zinacheza. Nitakuwa nakwambia very quick. Kuna Kariobangi Sharks versus Tusker, alafu kuna Vihiga Bullets na Talanta, then kuna Wazito na Posta Rangers. Hizo ndio games zinachezwa leo. And then pia kuna one of the best when it comes to betting company inakupatia 300,000, that is bonus ya 300,000 you can win. Bonus ya 300,000, kuna 50,000 pale unaweza win. They are wanajiita best now, I think best now bet, best now bet. Their paybill number is 137171. Sema tu pale ni watu wa umeona pale kwa Look Up TV umewachekia hapo. They have some good money, some good cash za weekend zile unaweza shinda kama wewe ni mdeadly kwa kuwekeza. Baba Jamal, kuwekea, unasema kuwekeza. Kuna kaso tatu hapo ka weekend unaweza pewa hapo, kaso tatu tao, kuna kachwani unanipata.
Kuwekeza mzee. Safi.
So again their paybill number is 137171.
Safi.
Unaweza enda kwa mtandao watafute, wako pale, all the information ziko pale. But without further ado, mse tumekuwa tunangoja sana, tumemtafuta lakini at the end of the day tumempata. Baba Jamal, karibu kwa studio. Mimi nakuita Baba Jamal.
Shukran sana Dante.
Jiintroduce tu poa sasa.
Sawa sawa. Nime appreciate sana. Kwa majina mi naitwa Faisal Hassan. Mi ndio director na mi ndio dosi wa Kipaji Soccer Academy na bado Kipaji Basketball Academy.
Kwa hivyo leo nikitoka hapa lunch ni mzito. Anyway, Hassan, tuambie more about Kipaji Academy.
Yes.
Nini ilikufanya mpaka kwanza tuambie umegrowia wapi, kwa sababu ndio uanzishe, ndio uko kama place kama Kipaji mali uko kama director, uko na at least love ya football. Nataka tu tupatie brief history mali umezaliwa na step by step uki break down mpaka Kipaji kazaliwa.
Kweli kabisa. Mpaka Kipaji kazaliwa. So story yangu by the way, story yangu inakuwaga ndefu sana lakini nitajaribu wacha ni make it short.
Make it short.
So mimi nimegrow ya Dago, nimezaliwa Dago.
Kwa kina Oliech.
Yes, kwa kina Oliech hapo nimesomea Dago everything, nimemalizia Dago High. Yes, and then sasa life ya ghetto unajua.
Ghetto.
Football. Yes. Unajua tu life ya ghetto lazima ujiassociate na game fulani. Get? So mimi nilijiassociate na football. Unaniget? So nimecheza ball mpaka nikajipata Europe. So after Europe najaribu tu kukata. After Europe nikaumia goti kidogo. After kuumia goti nikafanya coaching yangu majuu. Fanya coaching yangu majuu, best yangu akani advice ni aje football imekata. Kwanza madoki ndio aliniambia I can't play competitive football. Akaniambia ni aje mzee, since you love football fanya coaching huku kwetu States. So I did coaching majuu. After kufanya coaching ndio nikarudi Kenya. Kukam Kenya kuna two international schools zilinipatia job. Moja nilikuwa na coach on Tuesday, ingine nilikuwa na coach on Thursday. Sawa. Holiday hizi 2 months, hizi long holidays zikafika. Wazazi wakakama wakaniambia, Coach Hassan, unafanyaga nini watoi wetu? Enda utafute place.
Juu amefunga chuo lakini bado anacheza ball.
Yes.
Yeah.
Haya place tutakuwa tukileta watoi wanafanya nini? Wanacheza football. Nikakuwa mjanja Dantes. What I did, nikaenda nikatafuta an open place, lakini place safi nini nini, so unajua tu vitu poa poa, clients wafurahie. So by doing that unacheki outsiders wakaona. Outsiders kuona wakaona, hey, this guy is doing a very good program for our kids in holiday.
Yeah.
Outsiders wakaleta watoi wapi? Kwa hiyo program.
Kwa program.
Best yangu, the same same friend of mine, akanichanua ni aje, enda federation, register academy. Sawa, hii ndio form. So mimi kwenda federation nikapata best yangu. Unaniget? Hapo kwa federation, "Mzee, kwani ulitoka majuu lini nini?"
Mambo ikafanyika teketeke.
Mambo ikafanyika, akaniambia uko na jina? Mimi nikamwambia mimi sina jina. Akaniambia think of a name, nikamwambia Kipaji Football Academy.
Academy.
Akaniambia sasa usiite Kipaji Football Academy, iite Kipaji Soccer Academy.
Academy.
That's when it was born, 2015. Sasa
Najua wasee wanaangalia hiyo top umevaa imeandikwa Kipaji basketball, but tutakuwa tupigie hiyo story, story ya basketball.
story ya basketball, yes.
Najua kuna good news hapo kwa Kipaji.
Yes.
Hassan.
Yes.
Hata una coach. Director sijui kama anarun hizo mavideo, hata una coach. Msanii anaweza kuwa na hizo mavideo mna coach Anaona hawa si watu wa kawaida, hawa si watu wa kawaida. Unaona? Makala si different, si wale watu wa ghetto nimezoea wanacheza na mguu tupu, watu ni wadogo.
Yes. Yes.
Age group ya msee akitaka kujoin Kipaji.
First of all, Dantes, venye nilisema, hii idea yote nilitoa States. Unaniget? So in our academy in Kipaji tuna recruit watoi from the age of 3 years to 19 years.
19 years.
Unaniget? Yes, that's the age category. Yes. And then kwa hawa 19 years, juu unajua utaniuliza, wacha nijitetee mapema. Kwa hawa 19 years, wale wamemaliza O level, tunawatafutiaga scholarship. Kama saizi tuko na project fulani ya Luis Figo ya Portugal, tunawatafutiaga scholarship. Mtoi akiwa mdeadly football na akuwe mdeadly in books, in academics, cause career ya football ni short.
In short, yeah.
Unaniget? Akiwa poa in books na akuwe poa in football, tunamtafutianga scholarship. Mtoi ana get scholarship ya 100%. Lakini akiwa average in one of them, anapata scholarship ya 80% ama 70% ama 60%, alafu mzazi anasimamia hiyo ingine.
60%.
Like saizi niko na wachezaji kadhaa wako Portugal. Okay, ule mtu ule, kuna boys wangu fulani mwenye mi hujivunia sana, ni job yangu, anajiita Manji Gimse. Saizi anachezea Slovenia Premier League. Huyo tulitoka naye mbali sana.
Ni Mkenya?
Si Mkenya, ni Mnigeria. Ni Mnigeria, tumetoka far mbali na yeye na the same same project and everything.
Ni Mnigeria?
So hiyo ndio program yenye huwa tuna run kwa Kipaji. And then it's both boys and girls. Cause makochi wengi watakagi kuambia maplayer career ya football ni short. Unaniget? Cause Dante, unajua after football kuna hii life venye uchali ametoka hapa, huyo former player wa abo, huyo wa City Star venye amesema.
Very true. Habo, amesema.
Yes. Hiyo ndio kitu moja makochi nafaa wa plant ndani ya hawa watoi. Alafu another thing bado ni discipline wa plant kwa hawa watoi.
So apart from coach tu watoi, lazima kuna time unaongea nao about discipline, si ndio?
Mentorship lazima, bro. Mentorship lazima.
Now that you're talking about football, na umesema umegrow Dago. Dago imetoa magwiji pia when it comes to football, one of them being one of the best strikers we have here in Kenya, Dennis Oliech.
Yeah, Dennis Oliech, wakina Basweti.
Kuna Basweti. Yani ile mtani mtaa ya ball.
Yes.
Ni kama hapa Kenya huwezi taja ball bila kutaja kitu team kama Mathare United kwa sababu most of the player wamechezea Maisa.
Exactly.
Nini kwanza ina kill ball ya mtaa? Before kwanza tupande juu ndio niambie kama watoi wangependa kucheza ligi ya Kenya ama wanaona hizi vitu zinafanyika kwa federation. Juu pia watoi siku hizi ni washarp.
Kabisa.
Watoi wako na masimu, wanaangalia kila kitu kinafanyika kwa federation. Na ndio mtu decide kucheza football inamaanisha amefanya research yake ball ya Kenya na ball ya majuu. Na ndio decide kucheza majuu ama Kenya ashajua kwa nini. Wanapata mtaani nini na kill ball ya Kenya mtaani?
Kitu ya kwanza ina kill boli ya Kenya mtaani ni kitu inaitwa drugs. Umeniget? Alafu kitu ya pili, wachezaji wa mtaani wako na umtaa. The moment watatoa hiyo umtaa, kuna kitu moja mi hupenda about true player wangu anaitwa Gomanji. Manji anasemanga, if you are a professional footballer, you need to behave like a professional footballer and then you need to act as a professional footballer.
Not footballer.
You can't call yourself a professional footballer na wewe unaamka saa ile sola ishatoka. Unaget? Inafaa jua ikupate, sola inafaa ikupate ku ground.
Kama una wind up hata labda.
Unaniget? Yes, exactly. Unaget? Saa hizi mtaani hiyo drugs, hiyo kitu ya pili kuwa comfortable pali tuko, hiyo ni umtaa. Mimi husemaga hiyo ni umtaa. Unaniget? Hiyo ndio ina kill, hiyo ndio ina kill ball ya mtaani.
Ball ya
Alafu kitu ingine ni corruption jo. Manze, wase wengi najua wanastuka, lakini corruption imefika mtaani.
Corruption imefika mtaani.
Corruption imefika mtaani, Dantes, mimi sikudanganyi. Corruption imefika mtaani and it's so bad, it's so ugly, it's not good.
Apart from you training Kipaji Academy ya watoi, kuna tournament mnachezanga?
Yes, tuko na a lot of tournaments hapa Kenya, East Africa, huwa tuna travel, dunia mzima huwa tuna travel. Una get like next year on February, the under 15s are going to Germany, nawapeleka Germany.
First of all, uko na under watch under, uko na under kutoka under what mpaka under what?
Sasa niko na from beginners, kuna beginners wale nilikutumia hizo videos jana.
Kinas, I think zimekuwa zina run
Yes, niko na beginners mpaka under 19.
mpaka under 19.
Mpaka under 19. Unaniget? And then sasa kuna ingine nafanyaga kando ya inaitwa personal coaching. Ukienda IG yangu inajiita personal coaching with Coach Hassan. For those who want to play professional football but at a cost. Unaniget? Because unatumia makoch wangu, unatumia facilities, unaniget?
Ah, yeah.
Alafu pale tunafanya professional. Yani unajua nalitoa wachezaji wenye wanajua ball, lakini sasa najaribu kubrush vitu zenye wanajua.
Yeah.
Unaniget? Najaribu kuwarahisishia because it's so sad. Kitu ilifanya nianzishe personal coaching, best yangu alikuja Europe, alitulikuwa striker akapatiwa 40 balls Dante.
Na walami waine, maagent waine. Ukamwambia ni aje, how are you? Very fine. How old are you? 19 years. Are you a striker? Yes. Unaona hizi ball 40? Score pale hivyo. Chalisi akascore zote 40. Unajua aliambiwa aje? Beba bag, rudi Africa.
Reason behind it Oh, technique.
Technique.
Yeye alijifunga tu, yeye alifunga tu, alifunga tu.
Unaniget, bro? Yes. Yeye alifunga tu.
Vile zimewekwa.
Unajua kimandazi mandazi tu. Unaniget?
Hakumove na ball ati nini eh.
Yes, akaambiwa ni aje? Hapa hatuwezi kusema.
You're not ready.
So nilifeel vibaya. Unaona hiyo return ticket, una get? Huyu chali, hizo enzi zetu ulikuwa unachangia, ulikuwa unafanyiwa harambee ndio uende Mayolo.
Harambee. Majolo.
Unaniget? Hebu imagine tumechoma tiko ya karibu kiso 7 ama so 6. Wewe umeenda alafu hata hujamaliza, manze umerudishwa. Wazazi kwanza wanakuonaga hivi wanashika kichwa.
Wanachoka. Wanasema hata hii pesa tumekupata tungefanya kitu kingine.
Wanachoka, sasa tunge invest nayo. Unaniget? So the idea behind profession, nini, personal coaching, mi usafisha, mi utayarisha hawa wachezaji before I travel. Mtoi akitoka hapa, kuna mtoi mmoja sitaki kumtaja, lakini wacha tu nimtaje jina, anaitwa Jobo Ching. Sitaki kusema kwa timu gani. Ni timu bigi, hata saizi nikikwambia utastuka. Because sababu najua amepitia academies mingi hapa Kenya. Alafu mimi ndio nilikuwa msee wa mwisho kudeal na Jobo Ching. Sitaki kutaja ni timu gani ameenda, lakini ameenda timu bigi sana bro. Unaniget? Because Asha sign kila kitu.
Amesha sign contract kila kitu nini?
The other day I was speaking to the dad, I was so happy. Unaona vitu kama hizo zinafanya na feel poa, na feel poa because I'm not doing anything wrong na hawa wachezaji.
Moral, moral.
It shows that I'm doing something positive. Unaniget?
Ama player wote from the beginners mpaka huko juu, most of them ni wa Kenya, si ndio?
Now, Dante, not that most of them ni wa Kenya. Yes. Like, wacha nikwambie, kama unaona branch yangu ya, okay, Kipaji Soka Academy, niko na 8 branches in Nairobi. Unaniget? Kisumu nafungua 2, by the next week Mombasa tunafungua 2. Yes. So watoi wangu wengi si wa Kenya.
Ah, but kuna damu ya Kikenya.
But wako na damu ya Kikenya.
Either mama yake ni Mkenya ama baba yake ni Mkenya.
Exactly. Unaona watoi wangu wa hii branch yangu ya Parklands, South C, most of them ni ma ex UK, ex USA. Unaniget done. But mimi, to be honest bro, siwezi taka mtoi wangu acheze Premier League ya Kenya.
Why do you say that?
Bro, football ya Kenya uongo, tusidanganyane. Peupe, tusidanganyane.
Ni noma.
Ni noma bro. Unaniget? Let me tell you a scenario na usistuke. We've been friends mi na wewe for a long time, lakini kuna kitu sijai kuambia.
For a very long time, yeah.
There's a time, sitaki kusema ni kategori gani na sitaki kutaja ilikuwa nani kwa national team. Tumeenda Morocco bro, na a particular age category. Wale watoi wetu wenye tuna train hapa hivi kasa, usitake ona. Tumeenda game, kufika huko si hao wachezaji. Unaniget? Na sitaki kusema tulifungwa bao ngapi, but tulifungwa bao mingi.
Eh?
Sawa?
Mkajifanya hata mjui ball. Yaani wao jamaa walionyesha mjui ball.
Ah, bro.
Lakini mnajua ball.
Walituonyesha tujui. Yes, because of corruption. Unaniget? Wewe badala utulete watu wenye sisi huwa tuna train.
So,
Tunafika pale, wewe uko kwa ofisi umepatiwa do fulani, do kidogo na hawa wazazi wenye wako na ganji and everything, unatarnish jina ya country. It's not good bro. Unaniget?
By the fit, yeah.
Yes. So kutoka hiyo day nilifeel vibaya sana. Okay, sio hiyo pekee. In Kipaji Soccer Academy kuna tournaments zingine mi upeleka watoi wangu, but pale Dantes unaona cheating. Nimekwambia corruption iko imeingia kwa football mbaya.
Wewe kama ni under 19, wewe ni under 19.
Under 19. Bro, juzi tumecheza tournament fulani. I don't kutaja jina ya hiyo tona. Under 13 bro, si under 13. Under 13 wangu walikuwa wanacheza na under 17 wa opponent team. Unaniget?
Corruption.
Bro, wazazi wangu.
Kwa sababu tu at the end of the day kuna pesa huyu jamaa atakuchukua ya tournament.
Yes, ndio hiyo sasa.
Yeah.
Unaniget? Alafu wazazi wangu wana feel, hey, Coach Hassan, these are the type of tournaments you're bringing us into. Unaniget? Let me tell you, like 2 years ago, every tournament I was participating, I was losing like 4 to 6 clients.
Injuries. Kwa sababu ya injury ama mtu ameumia eh.
Si injuries, sababu mzazi amejam, nimemleta kwa yes.
Oh, mumlikuwa wanaanza na wazae.
Yeah, unaniget?
Eh.
Yes, so basically saizi mimi na focus na watu wangu wacheze wapi? Upro. Hivyo hivyo tu venye ni make sure Dantes.
Na kocha sana watu wakisha kuwa big, for example. Najua most of them hawana dream. Hakuna sahi mi am 100% sure zile academies ziko Kenya wale hata nikiongea nao macoach wengi wao wanasema ngao toi ukiuliza wanacheza timu gani Kenya, hawataki kusema timu yote ya Kenya.
Wacha nikwambie, wacha ni cut short.
Wote wanasema tu hata aende hapa Tanzania.
Wacha ni kucut short juu. Wacha ni kucut short bro kidogo. Do you know Dante, Kuna wachezaji watatu wa Harambee Stars niliwataja kwa akademi yangu ile tu tuko na nini, mentorship classes, nikasema tu, "Hi guys, hi, did you guys enjoy soccer? Yes. Do you know so and so from Harambee Stars?" Wananiangalia zile za, "Who is that?"
Huyu ni nani? Lakini mwambie Cristiano, mwambie Messi, Benzema,
Unaniget? Mwambie Cristiano. Wote. Mimi niko na beste yangu, niko na beste yangu anaitwa Jamal Gaddafi, is a news anchor kama nyinyi.
De Bruyne.
Eh, Jamal, mtoi wake anaitwa Iyad.
Najua Jamal.
Mtoi wake ni Manchester United damu. That boy I think is 6 7 years, amejoin Kipaji juzi. Huyu mtoi anaweza kupatia story ya Manchester United A to Z. That boy is so passionate. Venye nililetewa na baba yake hivi, nikaangalia hivi mtoi, nikasema huyu mtoi nitammentor, I'll do everything, everything that I have kumake buda yake proud na shosho yake, because mtoi ako so passionate about football. Ukimpeleka the wrong channel atapotea.
Atapotea. Na for example, kuna wazazi sahii wameshagundua football inalipa. Maybe mtu ana interest ya ball, but juu ya mzazi anakam tu pale, ama maybe wako mabro wawili, mmoja anapenda ball, mwingine hapendi ball, lakini hawataki kuachana. Unapata wakikam pale, unamakingiaje watu hiyo wapende ball, ama unaweza spot talent from far
Yes, that's a good question.
na una concentrate naye,
Yeah, that's a good question, Dante. In Kipaji tuko na three types of client. Kuna client anakuletea mtoi ameboeka home,
you keep busy.
keep busy. Wa pili anataka akate weight, unaget? Bado kumkeep busy. The third one is a professional footballer, acheze pro.
Anataka mtoi wangu liwe liwale.
So these professional classes tunazifanyanga once in a week, that is on a Sunday, pale hivyo Eastleigh, pale Dr.
Ah,
Agri. Umeniget? Hapo ukikuja niko na all my 32 coaches. Makocha wanakuwaga wengi kuliko watoto.
Juu watu ni wengi,
Yes, jua, yes. Alafu hapo mtu akifanya blunder anakuwa rectify saa hiyo saa hiyo. Umeniget? So kila mtoi kwa akademi yangu nimempatia specific training yake na kulingana na, unaniget? Kuna mtoi mwenye wa kukata weight akikosa classes kama mara mbili mara tatu sina pressure, lakini wa professional akikosa, patron wetu anaitwa Mama Sad.
lazima upige simu ufuatilie.
She's a very good woman. Mtoi wake anajua ball, mashallah mashallah, anaitwa Sad. Juzi nimemletea Noma Deadly because Sad is a very nice. Mpaka makocha wananiuliza, "Coach, pigia Mama Sad, nini nini." You see, kitu kama hiyo inakuhaunt. Venye tu nimekuambia mtoi wa Jamal Gaddafi. Unaniget? 2 days alikosa nini? Because kuna watu umeweka category fulani.
Fulani,
Umeniget? Au unataka wacheze professional because hata wewe mwenyewe ukiangalia, niko na bado muhindi fulani anaitwa Faisal. Huyo mtoi ni passionate. Wazazi wanamsupport. Ule mtoi hata akiwa mgonjwa, bro, Faisal will come for training.
Anakaa ako na damu ya Kenya.
Ah, wewe unasema nini?
Hao ndo watu maybe after 15 years, 20 years atakuwa na Harambee.
Unaniget? Mimi ndio nakwambia Dante, unaona Iyad juzi alikaa, kulikuwa kunanyesha. I wish Jamal angekuwa hapa angekwambia kunanyesha, baba yake Gaddafi, kunanyesha. Iyad anaambia baba yake, "Do you know what? I'm going to train with this rain." See, yeah, in English Premier League they play with rain.
The love of football. Wanachezanga na mvua
Wanachezaga na mvua. Hebu niambie mtoi kama huyo. You see, so lazima umpatie what it takes. Ndio exactly, bro.
time yake. Baba Jamal, juu ya time nataka kuambia majamaa, umevumbua kitu, si football peke yake. Yaani unasema umefungua milango. Yaani wasoma kusumbua na masimu sana. Mtoi wangu ni mrefu, huwezi za ball nini nini. Ukakaa chini ukafikiria nini?
Sasa Kipaji Soccer Academy Kenya ili give birth to another, una get, another sport inaitwa Kipaji Basketball Academy.
Another sports academy.
Una get? So yes.
The one and only. Hapa tuko na Basketball Academy Kenya kweli?
Basketball Academy ziko lakini si mob kama football.
Ziko.
Unaniget? Yes. Alafu tuko na three branches. Tuko pale Ngong Road basketball, tuko pale South C basketball, tuko hapa Kericho Road basketball, but imelaunchiwa leo.
Imelaunchiwa leo. So we are very lucky as a company. Yani leo hiyo report.
Yani we jua Dante, ndio kwa maana I think that's why we are friends, eh? Unaniget? You guys are very lucky. Alafu next time nikikam kwa show, jezi zenyu za Kipaji ya basketball.
Lazima zikuwe. Size yangu mbona size, unajua size yangu.
Ah, nimeona size mzee, nimeona size.
Ama ndo kama nimekawia kupata. Mafundi wameisha nini? So your basketball, tell us more about your basketball.
So
Tujue maybe kuna msee, maybe mtoi wake anapenda basketball, anaweza kupataje, and what do you intend to do different from other academies?
Nimesema in every sport ukidu, kwanza kitu inafaa ufanye research, alafu inafaa ukuwe na passion. Kitu ya kwanza mimi nimeleta makocha on board, very professional coaches wanacheza basketball, alafu niko na ex captain wa national team Alikuwa anaitwa Joseph Khaemba.
Khaemba.
Tumekuwa na yeye hata leo, amenisaidia and everything. So parents, we recruit kids from the age of 3 years to 21, both boys and girls. Karibuni sana Kipaji, we will never let you down. Alafu as I said, kama tu football, isi local and everything, international, you are at the right place. Sawa sawa. So give us a call. Ukienda kwa Instagram utatupata, tutafute every social media, tuko pale, tuko ndani, bro.
Mko ndani. Baba Jamal, huwezi toka hapa bila kuongelea boli ya Kenya.
Yes.
Nataka tuongelee boli ya Kenya kidogo. Juu once upon a time hata mimi ni msee wa FC.
Kwanza mimi ni msee wa FC. Oh, sawa.
Kesho kuna mashemeji derby, by the way.
Kesho kuna mashemeji derby.
Gor Mahia na FC Leopards, na FC Leopards wachapa Gor Mahia for a very long time.
Yes.
I think kutoka 2016 hawajashinda.
2016, yes.
So I think kesho maze ni liwe liwalo, lazima tushinde. Liwe liwalo, lazima tushinde.
Mimi nakwambia, let me tell you, yeah.
Nini mbona boli ya Kenya?
Dante,
We kama coach una interact maybe na makochi wengine ama unafanya nini mbona boli ya Kenya?
tunadanganyana.
Nini nani anafanya hapo?
Tunadanganyana.
Ni federation, ni government, ni ma players, ni manini?
Wase tuache kuwekelea government, eh? Wase wako kwa federation ndio wanatuangusha. Venye tu nimesema, corruption iko juu. Unaniget? Corruption iko juu, that's why you have to perform. Unaniget? Tufanye tu venye Fabish alikuwa anafanyaga. Unaget? Enda tu utafute tu right people to play in the right.
Fabrice nasikia alikuwa anaenda mpaka huko Kakamega huko ndani.
Mpaka Kisii anaeka tournament ya thao 10, anatoka na wachezaji wangapi?
Defender wale unajua hapa hivi defender.
Defender wawili. Unaniget?
Wakina Shikokoti.
Hivyo sasa wakina Shikokoti, bro. Unaniget? Wakina Wycliffe Jumba, ule alikuwa anachezea Tusker.
Wycliffe Juma.
Unaniget, bro? So basically tuache tu kudanganyana, tuweke tu vitu peupe.
Peupe.
Ofisi iko juu, wanatuseti.
Wanatuseti.
Mi sitaikosa kuogopa. Tuachane tu na corruption, tuache kujuana. Let's be open, peupe peupe.
Hapo amesema hapa kitu moja siko na agree naye. Amesema boli yetu ya Kenya ilianza kuenda down ile siku timu ziliongezewa na ile siku FKF ilikama ikarun kila kitu, both national na ligi.
Yes. Yes.
Both national na ligi.
Dante, in short, sema tu venye SuperSport walitoka tu.
So ilienda
Unaona venye super let me makochi wangu wa Kipaji niko na kadhaa walikuwa wanachezea FC Leopard kama Aaron Nyaa. Aaron alikuwa ananiambia, "Coach, SuperSport wakiwa wana sponsor nini KPL, date 28 tulikuwa na mshahara kwa mfuko."
kwa mfuko.
Unaniget? Life ilikuwa fiti nini, kama ulikuwa unalipwa 120, one bao yako iko hapo, unaniget?
Mnapewa iko kwa mfuko.
And everything. The problem came venye waliongeza mateams kwa nini and then wakatoa hiyo media. Unaniget? Hakuna exposure. KPL hakuna exposure.
Hebu nikuulize Jamal, lazima tukuwe na timu 20 kwa ligi.
Si lazima.
Chu timu zingine kido hawajiwezi because unapata timu kama Vihiga Bullets. Jamaa wapate na cover moja, wanakam huku, weka mtaani, kama kuna game za mtaani wanacheza lakini hawezi rudi mtaani.
Wewe unasema hata transport pekee, hata dish, hata hoteli, unajua accommodation tu pale wanaenda wakitravel Mombasa. The other day I was reading online, it's so embarrassing.
Embarrassing. By the way, it's so embarrassing.
Unaniget? Angalia kitu kama Talanta FC kitu wanapitia.
Wanapitia.
Unaniget? Si poa.
Si lazima mkuje kwa ligi. Kama financial haziwezi, wachana nayo.
Si lazima mkuje. Wacha nikwambie kitu moja watu wajuangi. Unaona season moja kama uko na team kwa Kenya Premier League, hiyo team inafaa ikuwe na 40 million. One season.
One season.
One season 40 million.
To traveling, ma player, hospitali, nini.
40 million. Mtu asikudanganye 20 million ama 30 million. 40 million. Ukianza kusema story ya 20 sijui 30, bro, hapo unaumiza wachezaji. Itabidi umeanza kufinya wachezaji, itabidi umeanza kupostpone mshahara za wachezaji, of which these guys have families, wako na marent wanafaa kulipa, wako kwa masako this.
Unaona kama hiyo ndio inachangia ma player kukinda game. Anakuambia wekelea hii.
Bro, bro, I'm a Muslim, I'll tell you the truth.
Wekelea hii.
Sikudanganyi. Wewe umekaa miezi 3 hujalipwa. Mtu anakuja anakuambia ni aje? Pesa kwanza ya Uber ndio to meet na kuwekea 30,000. Sawa, sijakupatia proposal. Pesa ya Uber ndio to meet na kuwekea 30,000 kwa M-Pesa. Alafu sasa ndio unakam nakwambia kama defender ukiachilia hii game na kupatia 120. Unaniget? Mkilose hii game na kupatia 1.4 million na hujalipwa miezi 3, the writing is on the wall.
Miezi 3 utafanya nini?
Utaachilia game.
Au utaachilia game.
Hiyo ndio inafanya sasa wachezaji wetu hii kitu itaisha. Wacha hivyo venye wanadanganya kwa media ati sijui naonanga KPL chat wakishaongea hizo story zao hapo down wanaandika ati sijui say no sijui tu bro, hakuna siku.
Itaisha.
Not unless Wa change vitu.
Kwa sababu tunaongelea betting, niko pale mtaani unashangaa na bet na company gani? We have the best of the best, najiita Best Now.
Yes.
Best Now wako na pesa fiti sana hii weekend, wako na 300,000 wanapatia na bonus, alafu wako na 50,000 pia pale. Enda pale kwa website yao uangalie unaweza ekeleaje. Yaani pale odds zao ziko fine, thank you, naweza sema hivyo.
Thank you.
Their number is 13 71 71. Hiyo ndio till number yao. Baba Jamal, tukimalizia show kwa sababu ya time.
Yes.
Last words. Kwa msana kuwatch pale mtaani, kwa pia msana anataka kujoin, na pia utuambie more about basketball, alafu pia uadvise stakeholders wenye nashikilia hii ball yetu ya Kenya. And before GBO, kuna talent huko chini.
Yeah. Hey, super talent.
Watu hiyo ball huko chini wanacheza.
Ah, watu hiyo wanapiga touch, bro.
Na mbona hatuendi nini? Kitu kama tunataka another 5 years ama 10 years ndio tuende Africa Cup of Nations.
Wacha nikwambie kitu moja, Dante.
Hatujaienda World Cup.
Huku chini ball inapigwa, kuna maligi za watoi, thanks to the federation, hapo wanafanya kitu poa. Ball inakujanga kuharibikia kuanzia under 15, under 16. Juzi nimekuwa hapa nini?
Kwa sababu ya age.
Yes. Cheating. Nimekwambia corruption nini kujuana. Unanige hapo ndio ball sasa inaanzanga kuharibikia. There's a day tulikuwa tunacheza tournament. Uganda walikuja hapa ligi, hapa Ngong Road, hapa ligi ndogo, walikuwa na host tournament. Bro, ukiona under 6 ya ligi ndogo wanapiga wa nini wa under 6 wa nini wa Uganda wanapiga touch.
Uganda.
Ah bro, unasikia poa.
Na ni understand hiyo
Nani under 6, under 6, under 9 na under 11.
hakuna watu kucheki age yao.
Hata ukicheki age and everything, football ya Africa, most of the countries inaharibikianga when it comes to age.
Age.
Kwanza wakifika 15, 16, 17, hapo ndio noma bro.
And that's why mjua sawa wajuangi, watu wengi wajuangi. Unaweza pata Mwafrika kama Mwafrika ameenda kuchezea majuu. Amepata the same injury na opponent wake na ni Mgoso. Unapata huyu Mgoso wanafaa kupona at least the same, lakini unapata huyu Mgoso anapona mbele. Kwa nini hapo unafaa kujiuliza huyu jamaa alicheat age.
Exactly.
Haiwezi kuwa 23 na yeye 23 na wajapona the same.
Haizikuwa 23, yes.
Baba Jamal, mimi nashukuru kwa studio ziko, kuna last word unaweza sema kitu ya mwisho?
Kweli. Kitu tunaweza, I want to talk to the parents, wazazi pale nje, tafutie mtoto wako game yoyote, either football, rugby, basketball, sababu yenyewe hii dish yenye watu saizi tuna consume ni noma kabisa. Hiyo dish haifai ikae kwa mwili. These kids have a lot of energy. Kuna wale wenye wanafanya professional, kuna wale wanafanya juu ya appetite, nini nini, unaniget. So tafutie mtoto wako the right place. Watu wa right huku nje wako, wacha niongelelea about Kipaji. Tutafute kwa social media zetu, tuko Kipaji Soccer Academy, tuko IG, Facebook, tuko Twitter. Sawa? Shukran.
Wanaweza kushughulikia hapo.
Hapo tutakushughulikia visafi sana. Niko na macoach professional.
Anyway, Baba Jamal, nimeshukuru sana. Before ni kurelease game ya kesho, Mashemeji Derby, FC Leopards na Gor Mahia. Unaionaje?
Bro, mimi nakwambia kesho tunapiga win, sikudanganyi. FC tunapiga mtu 2-0 safi, hiyo story tufunge.
Na tumefunga. Kwa hivyo kama kuna mtu anakuwekelea Baba Jamal, yani amesema wekelea hapo FC Chingwe.
Kichwa. Ndio hiyo sasa.
Ha. Anyway guys, mimi sina mengi. Kama uko hapa, kama uko mtaani unashindwa una form after hii show, tukutane Kasarani. Kuna athletics zinafanyika kesho na pia tukutane pia kesho yake. And kwa wale wametuma mpaka issue kwa show, kwa madirector, kwa maproducer, kwa masoundman wetu, kwa matechnician mazee, thanks sana. Na kama uko pale mtaani man, I just want to wish you a sporty Saturday and God bless you. Good morning, good afternoon, good evening. It all depends where you're watching us from in this part of the world. Welcome to the show. The show is Safu ya Spoti here on Look Up TV. My name is Dantos, and remember to follow us on Facebook, Instagram, and on Twitter through our social media zote. Yani social media zote tunajiita Look Up TV at Twitter, Look Up TV at Facebook na Look Up TV on Instagram. So pale hivyo unaweza tuambie what do you think about the show, tuambie what do you think about the show, tuambie unataka kuona nini kwa show. But leo ni leo, msema kesho ni muongo, kama kawaida vile nawaambianga, tuko na special guest in the studio.
Tuko na namwitanga Baba Jamal. He'll be joining me later after nimemalizana na Habo. Atakuwa tunaongea na sisi more about football ya Kenya mahali inaelekea, alafu sahii vile ametoka kwa ball anafanya nini, but ndaacha ajiintroduce. But before ajiintroduce pia kama mnavyojua tuko na Kip Keino Classic. Chacha ameenda huko, nitakuwa namjoin through the phone, atakuwa anatuambia more what's going on there. I was there in the morning, lakini naweza kuambia for sure kama ulikuwa last time ya last year na this year kuna change, yani organization iko fiti, kila kitu iko fiti, yani things are in order vile naweza sema. And kako mtaani pia na uko karibu na Kasarani, unaweza kimbia hapo mazee, haijaanza. I think the main run itakuwa saa 10. Event inafanyika for 2 days, that is on Saturday today and tomorrow on Sunday. Kila mtu amekaribishwa, entrance is free of charge, so mtu asikwambie ulipe kitu yote, entrance ni free of charge. Anyway, Habo, karibu sana. Ndajua ujiintroduce, ambia wasee wewe ni nani, unafanya nini katika kusaidia hii Kenya yetu iendelee.
Asante sana, Dantes. Naitwa Herbert Kunga, known as Habo, former professional footballer with the Nairobi City Stars and Ligi Ndogo Academy. And currently nafanya what is called Wacheza to Invest campaign, athlete mentorship program, whereby nataka wachezaji as they play football, they need to be cautioned about the life after football, as in there's a life beyond sports. So basically it's an idea that have been harboring kutoka nitoke ball niingie Chief Operations Officer City Stars. So ni kitu nimeamua sahii ku actualize, kupeleka hawa wachezaji wa sahii that unaweza cheza ball at the same time unaweza soma, unaweza cheza ball at the same time unaweza piga digital learning or digital marketing, unaweza cheza ball at the same time unaweza work na any NGO or any other organization, because una train for 2 hours, you have the rest of 24 hours, the rest of 22 hours. So kwa hii muda unaweza jihusisha na story mob sana za kukuempower as an individual. Yes.
So all in all utakudeal na wale ma former players. Na tukiongelea former players, I know a lot of former players currently they are not doing good. Wewe kama unaweza waongelea, shida inaweza kuwa wapi? Shida inaweza kuwa tunaweza laumu federation kwa sababu ama ile timu walikuwa wanachezea, former team walikuwa wanachezea, ama tunaweza laumu, ama tunaweza mlaumu yeye mwenyewe hakukuwa anapenda, maybe hakuwa na njia anaweza invest. Unanipata? Because we know maplayer hapa saa hii, hata ukiangalia saa hii maplayer wa Premier League hata kama wanacheza leo, jioni utakutana nao kwa club. Jioni utakutana nao kwa, acha nisitumie club, acha niseme mahali tunajipatanga raha kidogo, unanipata?
Mahali pa burudani.
Mahali pa burudani, that's the correct word.
Yeah.
Do you think hiyo pia inachangia kwa player akishatoka ball ni hivyo?
Dante, swali poa sana hiyo muuliza, kwa sababu what we lacked was the mentorship program, the mentorship process. Vile vile venye umeiweka, unajua wachezaji wengi humu mtaani wale wamecheza ball, wamecheza national team, wengine wameenda nje wakarudi.
Mpaka national team majuu akarudi.
Yeah. So tulikuwa tuna lack mtu wa kutuelekeza. Angalau ndo maana nimekuja na hii program such that I don't want you to be the example to the next generation.
Yeah, true.
Sasa wewe tufanye kitu ingine tofauti. Mimi sikuwa chezea national team, sina jina kubwa kama hao wengine. Pia mi naona tu mtaani walikuwa wakubwa, wengine wao tulikuwa tunaiga kucheza kama wao.
Kama hao.
Yeah, but apparently ilikuwa so unfortunate that their careers ended, but they were not prepared for the life beyond sports, and that's why hii program yangu inahamasisha wachezaji wa sahii kuwa ya kwamba the life, the sport life, yes, beyond sports, and there's life after football, and life ya football is very short.
There is life after football. Yes.
Inaweza katizwa na injury one, discipline, lack of playing time and the motivation in terms of remuneration. Na ndio maana kwa hii program yangu I ensure that there are circles around that tells these players that savings and investments, hata kama ni bob, najua kuna challenge ya kulipa wachezaji, but ile kidogo, hata kama ni allowance, eka 10 bob, kula 10 bob, jujui maisha ya kesho. So from 20 or 18 ukitoka high school to the time ufikie 30, ukieka investment hata ya 10 10 20 20, with time itakuwa ime accrue na it will mature enough kukucaution ukitoka ball unaweza fanya biashara ingine tofauti altogether.
And juu tumeongelea ma former players sana, nataka tuongelee wewe kucheza ball.
Kenya Premier League, ilikuwa inaitwa Kenya Premier League, ilikuwa inaitwa Kenya Premier League ama ilikuwa Tusker Premier League?
Yes. Kenya Premier League.
Kenya Premier League ilikuwa imesponsor na SportPesa, si ndio?
Yes. Kenya, yes.
I think SportPesa, before SportPesa, SportPesa na Super Sport.
Kulikuwa na Tusker, kulikuwa na Tusker, kulikuwa na SportPesa na kulikuwa na Super Sport.
Super Sport.
Yes.
Wewe umecheza gani?
Mimi nimecheza SportPesa na Super Sport.
Nataka sasa nilikuwa nataka kujua umecheza zote mbili, which is the best thing. Nataka tulinganishe enzi ya SportPesa. How was it?
Tukizingatia na kulinganisha,
Ma players walikuwa na treatiwa fiti, club ilikuwa inalipata pesa zao on time, kwa sababu kuna pesa zinatoka kwa main sponsor mpaka kwa club zilikuwa zinatoka on time ama
yes. Kitu ilikuwepo ni tuanze na SuperSport juu nyakati za SuperSport ball ilikuwa juu. Juu ball first ilikuwa broadcasted wherever you are, venye sahii watu wanatuona. So kule ushago kwetu watu wangetoka tu kuenda kwa market hapo, the nearest market, kwa video hapo kusema akina Habo wanacheza leo, ebu tuwaone.
Kwa video. Wanacheza,
Kulikuwa na do, kuna what we called grants in football that the title sponsor gives the federation, which needs to trickle down to the entire clubs. The clubs were 16 as compared to now the clubs are 20. So kama ni 100 million ama 200 million per season, there's a way venye hii pesa inakuwa apportioned to the whole club such that by 26th or 28th itakuwa inaingia kwa account za mavilabu, na from hapo ndo sasa the clubs themselves will now know to pay the players the amount that was, kila mtu na contract yake.
Kila mtu na contract yake. Kuna kitu kingine nimeona kwa club sana.
Yes. Yeah.
For example, ni player upate injury, clubs wana take care of players kweli ama si club zote?
Yeah. Aha, Dantes, yeah.
Juu tumeona watu wanatuma mapay bill, tumeziona.
Locally, that's part of the campaign that I'm doing. Locally is not easy, and also insuring an athlete with our insurance firm is not easy for them kuagree kusponsor or rather kuchukua cover za wachezaji because it's a risk career.
Yeah.
Yeah, but not so many clubs wanapatia the players cover.
Na contract vile unaenda kusign contract, hakuna kavi nasema, hakuna nini mahali panasema ukipata injury ni club itakutibu, ama iko ama ni venye watu waichukuli serious?
Club itakutibu. Yes, kunayo. Kunayo na watu hawatilii maanani. Yes, kunayo. Kuna hizo clauses.
Ama unaenda tu kule page mahali kuna do
Unajua us what we go through in the contracts ni ile part ya mwisho ya do.
ya do.
Hiyo ndio kitu ya muhimu, lakini usomi the clauses such that club ifai kutibu within what period of time.
Lakini usomi the do's and don'ts.
Naweza kuwa nimepata injury kama nimesign na contract yangu ni ya 5 years na these clubs of ours, kama uchezi we ni liability.
Yeah.
Yes, it's not kama hizo the European clubs where the contract is being adhered to the letter.
Liability kwao.
So hapa hatuangalii na clubs zinaangalia these contracts, especially the injuries, ni these corporate clubs. Yes, these corporate clubs or the clubs which do have mega sponsorships. Yes.
And for example, tukitoka kwa injury, umeumia, wamekuachana na wewe, kuna law unaweza sue hiyo team
Yes. Kuna law that
ama organization yako sasa ndio inataka ku take care of those things?
no.
Juu unaonanga
Mine, I'm not championing for that. I'm not into the welfare. That body is called KEFWA.
wewe si Kefwa.
Yeah, so is the KEFWA, is the player mandate, the players mandate to go to the KEFWA, to report to the KEFWA, give them the contract, and then yes, give them the go ahead to follow up.
Kefwa ya. Kefwa ifuatilie kutoka hapo.
Yes, so now KEFWA ndio wafuatilie. Hiyo sasa ni welfare ya wachezaji. Mimi ni kukupea knowledge. Yes.
Hiyo inafaa kufanya.
Yenye ufaa ufanye.
Hiyo contract ukipanga una sign, for example umeitwa umetoka, for example umetoka timu kama FC Leopards, unakuja timu kama KCB. Hiyo contract ukipewa, do they give you go with it at home, share maybe na lawyer wako akusomee, kwa sababu contract unatumianga terms zingine we kama layman huwezi understand.
Layman. Yes.
Unanipata? Ni lawyer tu pekee anaweza understand.
Yeah.
Ama vile tu umesema mtu anarudi page ya mwisho ana sign.
This one also depends.
Ama ni lack of knowledge kwa players.
This one is also depends. And it's first, I'll attribute it to lack of knowledge. Second thing, I'll attribute it to tamaa. Yes. Third, ntaiweka kwa ile nataka kusign, nataka kucheza.
Kusign,
Yes, because pia mimi, remember after my playing career, I was a club's chief operations officer.
Yes.
I used to give people contract.
Na unajua nini mnaficha kwa hiyo contract?
Na najua what the contract entails. But mimi sasa nilikuwa nakuambia because City Stars by then haikuwa na do.
Ndakatisha kidogo, nataka tupate Chacha akiwa pale Kasarani atuambie kunaendeleaje, mafans kama wamejaa ama director ako tayari? Chacha. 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 Chacha ni kama tumpate, unasemanga mitambo zinaleta shida kidogo, lakini I think wanatatua kwa Kasarani. Kuna Kip Keino inaendelea huko na tutakuwa na Selena atupatie update kunaendeleaje. Bro, currently state yetu ya football sitaki kusema iko aje, nataka sana nisikilie kwa gwiji mwenyewe. We currently state yetu ya football iko aje compared na ile siku ulikuwa?
State yetu ya ball
Juu sema ukweli, kwa sababu hakuna timu itakutaka.
iko chini, iko chini. And then after now serving the suspension whereby we've now been reinstated back, we need good structures to sanitize our football.
Wa football.
Yes, because tuko mbaya, tuko mbaya from yes.
Najua kwa ground mnaongeanga. Nataka kusikia for example ile story mnapiganga pale ground, football yetu iko aje? Wasa wanasema nini? Kwa sababu leo tuko na nini, tuko na guest mwingine anamuita Baba Jamaa lakini tu Hassan kutoka Kipaji.
Yeah.
Atakuwa naongea naye more about academy. Juu wale watu ni wadogo. Do they see Kenya inaendelea Premier League? Hiyo ndio swali nitakuuliza. Wako na hopes ama wanataka kuchezea majutu peke yake? Kwa sababu saa hii mtu kucheza Premier League unachezea hata hujui unashindania nini. That's number one. Where did the rain start beating us? We kama player, hebu tuambie enzi ya Sam Nyamweya sahi ni management, ni government, ni maplayer hawana, ama ni maplayer wenye wa kitambo wamekataa kusimama kwa hiyo kiti. Unanipata? Na moving on forward tutafanya nini?
Yes. Yes.
Unajua huwezi ambia tu mtu wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Lazima uambie wewe ni mbaya, lakini ukifanya ABCD itakuwa sawa.
Sure. Itarekebishwa.
Unanipata?
Yeah.
Yeah.
So, where the rain did start to beat us was first to merge KPL with the federation. Yes, so hapo ndio shida zote za ball zilianza.
In short, KPL walikuwa na run national teams.
Yes, a limited company, just like in these other countries, just like in England, yes, whereby FA, they run the FA and the federations, yes.
Yeah. FA kuna kazi yake, Yeah.
But now with the major league is being run by the EPL.
EPL.
So hapo ndio shida kubwa, hapo ndio kulileta tatanishi kubwa between the football clubs and the football federation. Yes, so hii kitu ikishaekwa pamoja, so hakuna kutofautisha between NSL and Premier League, Div 1, Div 2 and Premier League, because zote ziko kwa docket moja.
And Premier League. Yeah. Moja.
Yeah, so a kitu ningehimiza to be done is FA wetu waachilie league, at least wapatie an independent body kurun league, and from hapo I believe kutakuwa na change, simply because ukiangalia Jack Oguda run KPL, kulikuwa na sponsors, but this time round sponsors wanakuja kama wanaenda, wanakuja kama wanaenda because
KPL. Exactly. Walienda. Ama sponsor pia unapatiwa contract, kuna wale wanasoma wanaona hapa itatufunga.
yes, itatufunga. Yeah, so hiyo ndio naona tatanishi kubwa. Yes.
Moving on forward. We kama player, sijui kama mko na hiyo organization yenyu ya players, mnasema tunataka kusimamisha one of the players kwa hiyo kitu, kwa sababu I think term ya Nick Mwendwa inaisha at the end of this year, I think atakuwa amemaliza 4 years. Umesikia fununu kuna player anataka kusimama?
Swali poa sana, swali poa sana.
Ama wewe utakusimama?
To be I can, yes, but I'm planning to. I'm planning to. Well, I'm very, very much prepared for the post. But then again, the reason why hautapata wachezaji wale wa kitambo waliobobea waking'ang'ania hiyo cheo kwa sababu gani? We were not empowered enough. We were not empowered. We only used to play football, but we were not empowered beyond football. The leadership skills, we don't have the leadership skills. We are not motivated enough such that naweza kuja kusema I want to make this decision. Making a decision, that means you have people who can give you a backup.
Yes.
But then again, wachezaji wenyewe wamegawana.
So hamuna unity kama wachezaji.
Hakuna unity.
Kuna wenye wana support ile current nini iko sahi.
Na unaweza kuwa nao na bado usiku wako na hiyo kamp ingine.
So wanakula pande zote. So hizo ndizo tatizo zile zitaweka bado boli yetu iwe chini, because hatuna ule mtu ule atajisimamia aseme mimi ni kiongozi bora na kwa ubora wangu niko na so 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 and so, wale wako na nia ya kunipea support. So yeah, those are some of the challenges that una have as the ex players, because utapata kuna groups mob, but then the factions are tofauti.
Una have Tofauti.
Yeah.
We kama ex player, dream yako ulitaka maybe for example 2 years to come ungetaka kuona boli yetu iko wapi as we wind up?
Ai, ningependelea sana boli yetu hata ifikie Tanzania. Ningependa sana boli yetu iwe juu.
Na kwani Tanzania wanafanya nini sisi hatuwezi fanya?
Yes, kwa Tanzania wanafanya, wana run ligi yao tofauti.
First of all, hebu nikuulize, timu zetu za Kenya ziko na structure?
Yes.
Nikisema structure, I mean kuna mtu anasimamia, kuna CEO anafanya kazi yake. Hapa Kenya niko sure CEO ndio treasurer, ndio organizing secretary, kuna organizing secretary, kuna mtu maybe kuna board members, kuna nini, unapata those people who make decision. Structure iko kweli?
Kidogo tu kwa dakika moja, wacha nikuelimishe. That's what we called club licensing techniques, club licensing criteria. Hii it's a technique that was developed by UEFA in 2002-2004 to govern the teams that are supposed to be participating in the Champions League. These criteria are five. One is sporting. Now the sporting, because Baba Jamal atakuja, mtadiscuss academies. So these academies needs to be the feeder teams to the Premier Leagues, to the senior teams, right?
Premier League. Yes.
There's another thing called infrastructure. Clubs ngapi Kenya ziko na stadium zao? Hamuna hata kidogo.
Hata the oldest clubs mazee hazina.
Hamuna hata kidogo.
Isipokuwa Ulinzi, Ulinzi at least.
Sporting complex, yes.
Hiyo tunaweza sema pia ni ya government hiyo.
Another thing is personnel and administration. Mahali umegonga ndipo. These clubs wafaa wawe na senior clear of organogram, organizational structures, such that unajua mimi ni ball boy na report to nani, mimi ni captain na report to nani, mimi ni TM na report to nani, mimi ni technical director na report to nani, mimi ni head coach na report to nani, hivyo. But in Kenya hatuna hiyo. Another thing is finance, challenge kubwa sana tuko nayo. And then another thing ile tuliongelea pia ni legal. Clubs hawana malawyers, wachezaji hawana malawyers, hakuna ule mchezaji who is empowered enough kufanya nini, kwenda kwa lawyer, kufanya lawyer ni represent, angalia contract yangu.
Lawyers,
So those are five key things zenye zinatuumiza, zenye zifaa ziimplementiwe in our league. But here in Kenya, you see now we bend low because we cannot be able to ascertain all those criteria. So 20%, tuseme mimi ni City Stars, ndatumia Vapor kama feeder team yangu academy, ndatumia Vapor kama home ground. Another ground ndatumia ni Nyayo.
Nyayo.
So wacha nicheze ligi, I'm prepared. So hiyo ndio challenge zile, if at all they are well implemented, even at 70, 40 to 70%, then utaona change kubwa sana. Five things: sporting, infrastructure, personnel and administration, finance and legal.
Gotcha.
Italeta change sana, and that's what's being done in Europe.
Nice bro. Kwa sababu ya time nitakuacha na pia uko na haraka. Sijui umesema unaenda elections mahali, si ndio?
Yes, it's a ball.
Tuambie last words zako about Palmbet. Tell us something.
Yeah, so
Tukienda up hii segment.
winding up this, I've partnered with Palmsbet to help me in this campaign of Wacheza to Invest. I call it Wacheza to Invest, or the Athlete Mentorship Program, whereby Palmsbet are coming through to probably support me, give me some small support to ensure that I give these players mentorship, I give these players the right tools that they need, especially when it comes to focus in their life after football. Also in partnership with Masinde Muliro University, whereby our wachezaji, you want to go to school, Masinde Muliro anakupea 50%. So are you able to get the 50%? Piga ndimu ukisoma, because you never know, within 2, 3, 4 years utakuwa na cheti, utakuwa well empowered, brain uko empowered.
Yeah. Ah, nice.
Niko tena na SACCOs hapa. These SACCOs wanakuja, watakwambia ni aje bro, these are the what we have. Hii ni benevolent. Mchezaji, watu wako hata wakidai, tutakupea 150, tutakupea kila kitu. Savings, tuko na nyumba hapa, tuko na different kind of products, both BOSA and FOSA. Investment, tuko na hii investment. Niko na digital marketers who also comes and tell you as a player you have this, you have time after training for 2 hours. Uko na 22 hours. Usishinde kwa FB, usishinde kwa Instagram.
Enda relaxisha mind.
Do something. You can create your own account And make money and ensure that as an athlete, you are known athlete. You are a public figure.
Yeah, very true.
Use your names. Usitumie Neymar Junior. Neymar Junior tunajua kwa PSG. So tukikutafuta tutakupata na jina gani? Whereby if guys follows you, if this company PalmsBet want somebody to be their brand ambassador, I'll come for you and tell you, "Hey, have this contract with you because of your names, because of your followers." So these are some of the aspects najaribu kusukuma na PalmsBet ku ensure that players are empowered.
Kusukuma Nice. Because of time tutakurelease, but I think next time tutakuinvite pia ama tukuje kwa field ukifanya hizo mentorship zako, activations zako, itakuwa fit sana.
Yeah. Yes, activations. Yes.
Thank you very much, Abu, for coming.
Thank you so much.
Nashukuru sana and kwa kutupatia hiyo time kidogo uko nayo.
Thank you. Thank you.
Next time I'm sure tutakuja field tuone mambo sa practical, si kuongea.
Kabisa.
Wacha tuchukue break, tukicome back, tuna come back kama tuko na Kipaji Academy, that is Baba Jamal ama Hassan vile watu wanamjua. Atakuwa na join hapa kuongea more about academies here in Kenya.